Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea na darsa yetu, na leo kadhalika tunaendelea katika fani ya balagha, na kanuni tunaendelea nayo ni kanuni ya al-itnab. Kama jinsi ambavyo tulivyosema, al-itnabu ziyadatu lafdhi ala al-maana lifaida, ni kuzidi neno linaloleta maana lakini kwa ajili ya faida maalum. Na katika hayo tukasoma kanuni inaitwa dhikrul khas ba'da al-ammi, kisha tukasoma dhikrul ammi ba'da al-khas, kisha tukasoma al-idahu ba'da al-ibham, kisha tukasoma at-takrar lidai, kadhalika tukasoma at-tadhil. Na leo tunakwenda katika kanuni inayosema al-ihtiras katika migawanyo ya kanuni za itnab. Lakini afahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika kutoka kwa Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea machache katika yale ambayo tumetoa kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, kanuni tunayokwenda kuitazama siku ya leo ni kigawanyo au sehemu inaitwa al-ihtiras. Al-ihtiras maana yake ni kulinda kitu fulani. Tutaona tunalinda nini. Al-ihtiras wa yakunu hinama ya'ti al-mutakallimu bima'na yumkinu an yadkhula alayhi fihi lawmun fayaftinu lidhalika ya'ti bima yukhallisuhu minhu. Hapa naomba tuwe makini katika kanuni hii. Tunasema ihtirasi maana yake nini? Wayakunu hinama ya'ti almutakallimu, ihtiras inakuwa ni pale ambapo anapoleta mzungumzaji, bimaana akaleta maana ambayo yumkinu an yadkhula alayhi fihi laumun, maana ambayo inawezekana ndani ya maana hiyo kukaja lawama, kukaja kuchanganyikiwa, mtu akawa haelewi ni nini. Sasa fayaftinu lidhalik, akabaini kwamba kwa hali hii huenda haya maneno niliyoyasema yataleta changanyikeni, watu watavurugika, watachanganyikiwa. Wayati bima yukhallisuhu minhu, sasa analeta neno litakalokuja kuondosha ile tuhuma, ule wasiwasi katika mazingira kama haya. Hii ndio inaitwa ihtiras, ni neno ambalo linakuja kulinda, kuondoa tuhuma kwamba huenda mtu akafahamu tofauti. Sasa linapokuja neno hilo linaondosha ile tuhuma katika mazingira kama haya. Ndio tunasema al-ihtiras. Ihtiras ni nini? Wa yakunu hinama yati almutakallim, ihtirasi mara kadhaa inakuja wakati anapoleta mzungumzaji, bimaana akaleta maana ambayo yumkinu an yadkhula alayhi fihi laumun, maana ambayo inaweza kuingia ndani ya maana hiyo kukaja lawama, kukaja kuchanganyikiwa, kukaja mtu kuelewa tofauti na makusudio aliyokusudia. Fayaftinu, mtu atafahamu hilo, lidhalika akawa amefahamu ile maana inayochanganya. Wayati bima yukhalisuhu minhu, basi kwa mazingira kama hayo huletwa neno au sentesi ambayo inakuja kuondosha ile maana ya mtu ambayo haikukusudiwa na msemaji katika mazingira kama hayo.
Al-amthila, mifano. Qala Ibn al-Mu'taz yasfu farasan, anasema bwana mkubwa huyu Ibn al-Mu'taz naye anamsifia farasi kwa kukimbia kwake. Anasema sababna alaiha dhalimina siyatana fatarat biha aidin siraun wa arjul. Sikiliza maneno haya, huyu bwana anasema sababna alaiha, kama tungesema hivi sababna alaiha siyatana, labda tumemmiminia, yani tumemimina juu ya mgongo wa farasi fimbo zetu, kwa maana tumemchapa fimbo. Kama tungetoa ili neno tukasema sababna alaiha siyatana, basi hii ingetubainishia kwamba farasi anayoelezewa na Ibnul Mu'taz labalidatun, laba farasi huyu yeye ni mvivu, ndio maana anachapwa bakora. Lakini likaja neno sababna alaiha dhalimina siyatana, tumewamiminia fimbo juu ya farasi hao, tena wale dhalimin, farasi wazito wazito wale ndio tumewamiminia fimbo zetu. Fatarat biha aidin siraun wa arjul, basi mikono yao iliruka pamoja na miguu kwa ile kasi yao, namna walivyokuwa wakikimbia katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lisipokuja neno dhalimin, hii neno dhalimin kitaalam katika fani ya watu wa balagha tunaita al-ihtiras. Kwa nini? Wayakunu hinama yati almutakallim bimaana yumkinu an yadkhula alayhi fihi lawmun fayaftinu lidhalik wa yati bima yukhallisuhu minhu. Katika mazingira kama haya tunapata kitu kinachoitwa ihtiras. Neno hili linalinda maana halisi iliyokusudiwa ni maana gani, kwa sababu lingeondoka basi kungekuwa na tuhuma, kungekuwa na wasiwasi, kungekuwa na kufahamu tofauti na makusudio ya msemaji katika mazingira kama haya. Na aya nyingi na hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad zimekuja katika mfumo wa ihtiras. Tutakuja kuona baadhi ya aya na baadhi ya hadithi, na ndio maana mara kadhaa tunasema unapofasiri Qur'an, unapofasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, panahitaji kuwa makini sana kutazama aya imekaa katika kanuni gani, hadithi imekaa katika kanuni gani, ili tunachofasiri tufasiri kilicho sahihi kwa mujibu wa taratibu na milango ya kiilmu biidhnillahi alkarim. Na tunatoa darsa hizi ni kwa sababu kumezuka maneno qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Maneno ya ibnu fulani yatakuwa mazuri sana na yenye maana nzuri sana na yanayofaa kufatwa ikiwa maneno ya ibnu fulani yanakwenda sambamba na kanuni hizi. Lakini ukiyapima maneno ya ibnu fulani ukapima na kanuni hizi, ukaona kanuni zinaenda upande na maneno ya ibnu fulani yanakwenda vingine, tunaachana na maneno ya ibnu fulani, tunashika kanuni za ilmu na maarifa ili twende katika mwangaza ulio sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo ndio tunafunga kanuni ya itnab katika migawanyo yake al-ihtiras. Tumesema wayakunu hinama yati almutakallimu bimaana yumkinu an yadkhula alayhi fihi lawmun fayaftinu bidhalika wa yati bima yukhallisuhu minhu. Hii ndiyo kanuni ya al-ihtiras, na hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri insha Allah. Usikose kufuatilia darsa ijayo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.